Na Mheshimiwa Mufti, kwa maelekezo yako sasa naomba nimrudishe tena Sheikh Balilusa ili aweze kusema chochote kwa hadhara hii. Licha ya salamu, na kila nitakayemkaribisha hapa achukue dakika moja au mbili kwa ajili ya kusema chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Samahatu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Mheshimiwa viongozi walioambatana na Mheshimiwa Mufti, Waheshimiwa viongozi wa masheikh wa mikoa, wilaya, kwa heshima kubwa na taadhima, mimi ni kiongozi kutoka Shinyanga, Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, pia ni Sheikh wa kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Mheshimiwa Mufti ameniomba badala ya salamu niseme neno, lakini neno nitakalolisema ni ile kauli mbiu yake aliyosema kutuambia viongozi wote nchini kwa nafasi zetu tulizonazo kwamba jitambue, badilika, wacha mazoea. Aliposema neno hili Mheshimiwa Mufti, mwanzoni wengi hatukulielewa na wengi neno hili hawajalielewa, lakini ndani ya maneno haya kuna falsafa kubwa ambayo ukifuatilia neno moja baada ya jingine, kwa kweli utaona maana na raha ya kuwa kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa kifupi niseme mimi nimebadilika kwa mujibu wa falsafa ya Mheshimiwa Mufti, na pili nimejitambua, na tatu nimeacha mazoea, na lile ambalo Mheshimiwa Mufti alivyotuagiza yeye anafahamu, tumefanya, tumejitambua majukumu tuliyopewa na dhamana tulionayo kama viongozi. Kupitia kata yangu, nilichokifanya ni kukusanya viongozi, nikiwa kama shehe wa kata, kukusanya viongozi wote wa misikiti na kamati zao, jumuiya za kina mama na vijana katika misikiti yetu 10, tukiwa na uhakika kila msikiti na viongozi 11, kamati na jumuiya zake. Baada ya kujitambua, tulibadilisha kuja katika mfumo wa kuonyesha picha na njia ya kuongoza dini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, katika kata yetu tuliamua kwa makusudi kila aliye kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA achangie shilingi 2,000 kila wiki, lakini tukachagua wadau kutoka katika eneo letu, kila msikiti kina mama 15 na vijana 15. Hawa pia wakawa wanachangia shilingi 2,000 kila wiki. Fedha hii katika misikiti 10 yenye watu 45 mara 10, 2,000 hizi Zinakusanywa pamoja baada ya kuona hatuna wafadhili wala wahisani kuendelesha dini yetu, na sisi pepo tunahitaji. Tuliamua kuboresha mazingira ya misikiti yetu kwa kuchangia na shilingi 2,000 kwa kuboresha misikiti iliyokuwa haifai. Sasa ni misikiti mizuri sana, tumejenga madrasa nyingi sana, tumejenga nyumba za walimu na sasa tunajenga fremu za walimu ili waweze kumudu gharama za maisha. Mheshimiwa Mufti, ndani ya miaka 4 sasa tumeshasimamia mradi wenye jumla shilingi bilioni 135 na kitu katika miradi yetu. Kwa inshallah, salamu zangu Mheshimiwa Mufti ni kushukuru na kupongeze Jitambue Badilika cha Mazoea imekuwa ndio dira yetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyo ni Sheikh Balilusa bin Khamis ambaye anatokea mkoa wa Shinyanga. Ndugu yangu Sheikh Kabeke alikwenda kwake kujifunza, na mimi naandaa ziara kwa Sheikh Mufti, nitoke hapa na ujumbe wangu kuelekea Shinyanga, msikiti wa Mufti Simba, kwa ajili ya kwenda kujifunza ile program ambayo anaifanya, na nimekwisha muomba naye amenikubalia. Nitaondoka hapa na timu yangu kwenda Shinyanga kwa ajili ya kwenda kujifunza programu hii. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, sasa nikuombe nimkaribishe Sheikh Isa Nassor Al-Habib, rafiki yangu mkubwa huyu kutoka mkoa wa Singida, ni shehe wa mkoa wa Singida. Karibu sana.